Makofi ya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi tafadhali.
Kamkunji hoye! Kamkunji hoye! Climate Works hoye! Hebu nione kwa mikono watu wa Kamkunji na watu wa Climate Works. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ati hayawi hayawi. Leo basi, leo ni ile siku. Ati leo, ati leo, leo ni ile siku ambayo tutaanzisha rasmi mradi mkubwa sana katika mji wetu wa Nairobi. Hii mradi hapa inaanzia kule Ondiri, kule Kikuyu, na inaenda mpaka kule mahali ambapo inaitwa, tunaelewana, mpaka inaenda Dandora kule kwa Falls ya Dandora kule chini, tunaelewana. Na hii mradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi, vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Nairobi hoye! Vijana wa Nairobi muko tayari ama hamuko tayari? Nairobi muko tayari? Mimi najua kwanza tuko na vijana 22,000 tayari, lakini mimi natangaza hapa leo ya kwamba tutaongeza vijana wengine 18,000 waungane katika mradi huu wa Climate Works, ndio watusaidie katika hii mradi ambayo ni mradi mkubwa sana katika mji wetu wa Nairobi, mradi ambayo itasafisha mji wa Nairobi, itaondoa solid waste, itaondoa sewage ambayo inaharibu manyumba yetu, inaharibu miji yetu, inaharibu masoko yetu, inaharibu barabara zetu. Hii mradi itatupatia nafasi ya kupanua Nairobi River, ya kudeepen Nairobi River na kujenga sewer line kilomita 60 ya maji ya takataka ambayo itasafisha hii Nairobi. Nairobi iwe ni mji safi, Nairobi iwe ni nchi ama ni mji ambayo unaheshimika, kwa sababu Nairobi ndio capital city ya Kenya, na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira, ya UNEP, ya United Nations, ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vijana muko? Nataka munisikize kwa makini. Tumekubaliana ya kwamba vijana pia wa National Youth Service watanunua malori 50 ya kusaidia kuendesha hii kazi, na vijana wa NYS wataungana na vijana wa Nairobi, vijana wa Climate Works, tuhakikishe ya kwamba tunasafisha mji wetu, tunapanua Nairobi River, tunaondoa ile takataka iko hapa, tunaondoa mambo ya sewage. Nairobi iwe ni nchi ama ni mji wa heshima, na Nairobi iwe ni mji safi. Tumekubaliana Nairobi? Tumekubaliana? Sikizeni, hii kazi inaanza leo. Leo tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Na sikizeni tena, mimi nitarudi hapa tarehe 15 Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari?
Hebu ni wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule, ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia mtapata nafasi ya kujengewa manyumba, na tumekubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hebu nione wale watu wa Nairobi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nimefurahi sana kufika Kanairo. Mbali na zile majumba tunajenga hapa Shauri Moyo, nimetoka hapo saa hizi. Hapo Shauri Moyo tumejenga nyumba hapa Shauri Moyo, nyumba 2,000 ya kwanza iko tayari, inaendelea. Nyumba zingine 6,000 inaendelea, na tutahakikisha ya kwamba Nairobi hii itasonga mbele na Kenya itasonga mbele, Nairobi ikiwa inatangulia. Tumekubaliana watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa Nairobi. Niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Niko hapa vile vile na gavana wetu wa mji wa Nairobi. Nairobi hoye! Wapi nduru ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya?
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, wakati nimekuwa waziri wa usalama, wewe uliniagiza nikuje hapa ili tutengeneze mahali watu walikuwa karibu na mto. Siku ya leo ninafurahi kwa sababu mambo ya Nairobi River, watu wametoka kando ya mto na sasa ile kazi imebaki ni ya kusafisha mto, kujenga majumba, kupatiana ajira na kuhakikisha mji wetu umekuwa safi, umekuwa salama na imekuwa mahali pazuri. Mradi huu unapea vijana wetu kazi, na hii mradi ndio itaboresha Nairobi ikae kama miji mingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha nimkaribishe gavana wetu wa Kanairo, Gavana Sakaja.
Aya, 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 vijana. Nairobi oye! Nairobi ya! Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana timu! Vijana tiara! Warembo je? Warembo mpo? Warembo mwa! Wangapi wamefurahi leo kuona rais wetu William Ruto hapa? Your Excellency, yangu ni machache. Kwanza kukushukuru kwa kushirikiana na county government ya Nairobi kwa hii kazi ambayo tumezindua. Sheria za Kenya Urban Areas and Cities Act Section 6 inasema kwamba capital city ya Kenya ambayo ni Nairobi lazima iwe na kushirikiana na national government. Hii mradi italeta kazi kwa vijana wetu, itasafisha mji wetu na pia manyumba tutapata Nairobi hii. Jambo la pili, vijana wa Climate Works mpo? Mpo? Wacha niwaambie, sikizeni. Sikizeni siri. Wacha niwachanue. Si niwachanue? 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 Si mmefanya vidole hivyo? Ni chapao mnataka? Inaulizwa vizuri, mimi nitawatetea. Sawa sawa. Lakini ile kitu nawaomba na Bwana PS Hinga, Mimi nakuomba, tumefika msimu wa mvua na mvua inaanza leo ikienda mbele. Tunaomba tusaidiane na hao vijana pamoja na Green Army kufungua drainage zetu zote Nairobi. Vijana wetu wa Green Army ni 3,500 pamoja na baadhi ya hawa, ili tusikuwe na mafuriko kwa mji wa Nairobi. Si ni sawa? Hiyo kazi mnaweza? Ya mwisho kabisa, na mnisikie vijana, vijana, mliona juzi Rais William Samoei Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga walishikana, si ni sawa? Hatutaki ukabila katika mji wa Nairobi. Sisi tumesema Nairobi kabila ni mbili, wadosi na maskini. Hakuna shida ya Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkamba ama Mkisii, sisi wote ni ndugu na dada. Your Excellency, endelea kuunganisha Kenya mzima, tuko nyuma yako na Nairobi iko nyuma yako. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sakaja. Mimi nataka niwaambie watu wa Kanairo, hii mradi, hii mpango hapa ikiongozwa na Alice Wahome itajumuisha Wizara ya Defense ama Ulinzi inayoongozwa na Mama Soipan Tuya, na vile vile itajumuisha Wizara ya Environment ambayo inaongozwa na ndugu yangu Aden Duale, na vile vile itajumuisha kaunti yetu ya Nairobi. Hii ni project ambayo inaunganisha vitengo nyingi ya serikali kwa sababu ni project ya muhimu mji wetu wa Nairobi na Kenya mzima. Mimi nataka sasa nimuulize Waziri Duale aongee kwa niaba ya mawaziri wale wengine wote, aseme jambo.
Watu wa Nairobi, hamjambo? Asalamu alaikum. Na contractor na Nairobi Rivers Commission. Today we have begun the journey of Nairobi Rivers Regeneration Program and Reengineering. Na rais, usirudi nyuma. Tunataka katika hii Nairobi wale watu wetu wanaishi katika vitongoji duni ambaye hawana maji, ambaye miaka mingi waliishi ndani ya sewage. We want you to be remembered as your legacy of a president who fixed and who made sure Nairobi is not going to be the same again. Thank you very much.
Asante sana waziri. Pia wacha nimpatie dakika moja Waziri Alice Wahome ambaye atasimamia kazi hiyo wakiwa pamoja na Margaret Wanjiru ambaye yeye ni mwenyekiti wa Nairobi Rivers Commission.
Asante sana, Your Excellency. Nairobi hai! Hamjambo. Vijana wa Climate Works wako wapi? Nataka kuona Climate Works. Muko Climate Works, muko? Mumesalimia rais. Your Excellency, one word only. Tutahakikisha ya kwamba wale vijana wote tutaweka kwa hii mradi watalipwa ile malipo yao ile wakati inahitajika bila kuchelewa. Mumenisikia? Alafu Your Excellency, this project is the most important project In Nairobi. By the end of the program, we shall have built more than 100,000 houses for beautification and promotion na tujenge miji ya Nairobi. Asante sana.
Haya, wacha nimuite Mama Margaret, Bishop Margaret Wanjiru ambaye yeye ndio chairman wa Nairobi Rivers Commission.
Halo, halo, Nairobi oye! Bwana Yesu asifiwe! Ama mliwacha kumsifu Yesu? Haya, Your Excellency na watu wetu wasikilize. Mimi nina mambo muhimu sana, mambo matatu. Jambo la kwanza, mkumbuke kitu kimoja. Mahali popote ambapo kutajengwa nyumba, 60% ya hizo nyumba ni social housing, kumaanisha zitaingiwa na wenye ambao walitolewa mahali hapo. Tunasikizana? Wewe kama jina yako haiko kwa DCC usiniulize swali. Jambo la pili, ningeomba timu yetu ya Ngao ihakikishe vijana wenye wanapewa hizi kazi ni vijana wa hiyo area yenye ambao inafanyiwa kazi safari hiyo, si ndio? Jambo la mwisho la tatu, soko zitajengwa, kuna zile pitches za mipira, choo zitajengwa. Nani atamanage hizo projects? Si ni vijana wa Nairobi? Si ni vijana wa Nairobi? Mukae macho, tusipoteze baraka zetu. Asanteni sana.
Asante sana mama. Hapa niko na wabunge wengi, na kabla sijawaambia wabunge waseme, mimi nataka niwaeleze wote, pia NYS watakuwa hapa, watu wa KDF watatusaidia hapa, na Nairobi Rivers Commission watakuwa hapa kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi wote inashughulikiwa. Hapa niko na viongozi, niko na Mheshimiwa KJ, mbunge wa kutoka Dagoretti South. Niko hapa na Mheshimiwa George Aladwa ambaye pia ni mbunge wa Makadara. Niko hapa na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa kutoka Mathare hapa chini. Niko na Bwana Kajwang' ambaye ni mbunge wa pale Ruaraka. Niko hapa na Mheshimiwa Wainaina, mbunge wa kutoka Othaya. Niko hapa na Mwalimu Arero, mbunge wa kutoka Kibra. Niko na Bwana Mwenje, mbunge wa kutoka Embakasi West. Niko na Beatrice Elachi, mbunge wa kutoka kule Dagoretti North. Niko na Mheshimiwa Jalango Jalash, mbunge wa kutoka Lang'ata. Niko na Yusuf Hassan, mbunge wetu wa Kamukunji. Niko hapa na Mheshimiwa Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani. Niko hapa na mama ambaye anaitwa Karen Nyamu, seneta wa Nairobi, na niko na mama county Esther Passaris.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wajua mimi kitu nataka kusema, asante sana Rais. Watu wengi wanashinda wakisema Ruto must go. Mi nataka kuwaambia tuna
Asante. Wacha nimpatie Mheshimiwa Aladwa aseme jambo.
Asante sana. Nairobi oye! Nairobi oye! Nashukuru Rais kwa siku ya leo. Nadhania kuna tu manung'uniko mawili, na kwa sababu ni rais wetu, ni lazima pia tumzuri tukikwambia kuna vijana walishutiwa hapa last week, na tungeomba ushikilie watoto. Wewe ni mzee, baba wetu, wazazi wao wanalia, uomboleze na wao. Ya pili, vijana wanasema kwa climate change waongezewe kwa mshahara, na mimi najua wewe ni mchapakazi.
Tutafanya hivyo. Wangapi mnakubaliana na mimi? Wangapi mnakubaliana na mimi? Ya mwisho, wewe na baba mmekubali kuunganisha Wakenya pamoja. Wangapi mnakubali baba na naibu wake pamoja? Asante sana. Mungu abariki Nairobi na rais, tuko na wewe. Asante sana.
Thank you very much. Niko hapa
Kanairo, vipofu hawaoni ile kazi unafanya, wanajifanya hawaoni affordable housing ambayo umezindua na unaendelea kujenga. Wanajifanya hawaoni ile kazi unafanya hapa kwa mto na kazi nyingi sana ambayo unafanya ya kuunganisha Kenya na kuleta equity katika nchi yetu, na tunakuambia uendelee, tuko nyuma yako 100 kwa 100. Asante.
Haya, niko na mbunge wetu Bwana KJ hapa aseme tu jambo.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu Nairobi. Sisi kama vijana wa Nairobi tunasema asante kwa mipango yako tatu. Ati unatafutia vijana kazi hapa mtaani, unatafutia vijana kazi majuu na unatutafutia kazi mtandaoni. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu Nairobi.
Mheshimiwa Kajwang' wa kutoka
Aya, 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 aya! Vijana hoye! Vijana tibi! Vijana ra! ODM! ODM! UDA! UDA! Sasa hiyo inaonekana zimekamatana, zimefanya nini? Zimefanya nini? Na hiyo ndio utamu ya Nairobi, si ndio hiyo? Bwana Ruto, we endelea vile unaendelea, na sisi tutapiga kura ile hujaona, si ndio hiyo? ODM na UDA yote.
Basi watu wa Nairobi, kwa sababu ya kwamba hawa vijana wa Climate Works ati wanataka waongezewe kitu, ati wanataka waongezewe kitu. Basi nimesikia hiyo maneno, nitapanga sawa sawa, lakini nyinyi mtapanga kazi vizuri, tukiwapanga na marupurupu ya kutosha. Sasa wewe Bwana Waziri Alice Wahome na Bwana Hinga, hawa vijana ni watu wa bidii na nimekubali ya kwamba tupange hawa vizuri. Tumeelewana? Mbali na kuwaongezea marupurupu kidogo, pia tutaongeza vijana wengine 18,000 wawe katika hii mtaratara, ndio tuweze kubadilisha Nairobi vizuri. Vijana hoye! Vijana hoye! Tumekubaliana tuende barabara hiyo? Hebu nione wala anasema tunaendelea barabara ni hiyo. Mimi niko hapa na gavana wa Kajiado, Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, kwa sababu hii Nairobi River inatoka kule kwake, na niko hapa na chairman wa Council of Governors, Mheshimiwa kutoka Wajir, gavana wa Wajir, Mheshimiwa Abdullahi Ali, pia yuko hapa Ahmed, na sote tuko timu moja. Unataka kusema kitu? Haya, wacha wawasalimie dakika moja moja.
Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kuhakikishia kwamba hii mambo ya Nairobi River ambayo inaanzia Kajiado tutaanzia kuisafisha huko, ikifika hapa imelainika. Tunasema pia Mheshimiwa Rais, kama familia ya ODM tunakuunga mkono katika ile maelewano yako na baba, na taifa letu itakuwa na amani, na tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Mheshimiwa Chairman wa Council of Governors.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, yangu ni kusema hongera as you transform Kenya county by county, city by city, village by village. Tukiwa Council of Governors, we will walk this journey with you. Asante, Mungu akubariki. Thank you very much.
Basi Kanairo, mimi nitarudi hapa tarehe 15 2027 kuja kuanzisha hii mradi, Mungu akitujalia. Asanteni sana na Walombotov, Mungu awabariki, tutaonana tena. Thank you very much.